Eh bwana, kwaje HAKAN HAZAZ?
Kama kawa ni aje?
Fresh mission aje?
Kama kawa.
Kama kawa. Bwana, mimi na swali hapa. Hivi ni ma content creator gani watano unaofahamu wanafanya challenge kali za mapenzi?
Yaani unaongelea story kali za mapenzi au wenye majina wanaofanya love story?
Ah, yani wenye majina wanaofanya love story.
Ah, sasa mi nitawataja watano ambao yani wao wanatengeneza story kali za mapenzi. Mambo ya majina mimi sitotaja na majina, nitataja wanatengeneza story kali za mapenzi. Hata mtu akienda kuangalia kule ataona ni kweli. Naanza na namba 5.
Yes.
Namba 5 jamaa anamuita Mgagi Actor, anajua sana. Yaani content zake ni kali sana. Umeona story nzuri dakika 1 hivyo, yani mtu ana enjoy.
Ndio.
Na pia zina hisia. Alafu namba 4 nitampa Jmotion. Anaigiza vizuri, story kali, yani kiufupi anajua. Alafu namba 3 Mo Mapesa. Anatengeza story kali nzuri sana za mapenzi. Mo Mapesa anajua sana. Alafu namba 2 Mr Everything. Jamaa noma sana, anajua sana. Fundi yani. Alafu namba 1 mimi mwenyewe.
Yeah.
Ya, mimi mwenyewe. Kama kuna mtu anabisha angalia katika akaunti yangu HAKAN HAZAZ.
Eh bwana, tushawapata bwana content creator wanaotengeneza love story kali.
Ya.
Mmewasikia jamani, nendeni kwenye akaunti zao mkawafollow. Umesema namba 5 ni Mgagi,
Namba 5 ni Mgagi, namba 4 Jmotion, namba 3 Mo Mapesa, namba 2 Mr Everything, namba 1 Hakan Hazaz.
namba ya Emotion, Mo Mapesa, FC ya HAKAN HAZAZ.
Alafu kitu chengine, kama kuna content creator yote anatengeneza love story, anataka battle na mimi, niko tayari. Battle story kali, yani hatuongelee majina, ni twende story kali ambazo za kusisimua, hizo za mapenzi mazuri au za kuumiza. Nataka battle naye. Kwa hiyo yote
Eh bana, mmesikia? HAKAN HAZAZ anasema anataka battle na mtu yoyote ambaye anatengeneza ni love story kali.
kali. Aidha Jmotion yoyote fresh, ni battle za kazi wala sio chuki ni.
Eh bana, battle ziwe za kazi.
Ni ziwe za kazi, sio za kuchukiana, sio za nini, tunapiga kazi hivyo. Kama ni content tatu tatu hivyo, alafu watu wenyewe wanaangalia ipi story kali yani.
Bana, mmesikia wenyewe. Nendeni mkawafollow jamani, mkaangalie kazi zao au maakta watano. Asanteni.
Asante sana.